Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Ismail Jussa amesema kwamba Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi imelazimika kuomba fedha za ziada dola milioni 79 baada ya kubainika aina ya lami inayotumika katika ujenzi wa barabara kilomita 257 haifai kiteknolojia kwa mazingira ya Zanzibar. Ameyasema hayo wakati akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Mwenge, jimbo la Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja.
Kampuni mbili za Kituruki, Iris na Asar, kujenga barabara za kilomita 257 za vijijini na barabara za ndani katika mji wa Zanzibar. Jumla ya mradi huu ukaambiwa ni dola milioni 80.3, lakini ajabu, mkataba ulikuwa dola milioni 80. Walipofika Baraza la Wawakilishi, wizara inasema gharama ni dola milioni 89, zishaongezwa dola milioni 9. Kwa dola milioni 89 barabara zimetiwa kinachoitwa lami baridi. Lakini la ajabu, kuonesha ufisadi wa serikali hii ya bwa mdogo, hakuna Zanzibar serikalini ambaye hajui kwamba lami baridi Zanzibar imefeli. Vipi serikali imeingia mkataba kwa dola milioni 80, zimeruka mpaka zimekuwa 89, unaziteketeza fedha za wananchi maskini wa Zanzibar kwa kwenda kutumia teknolojia ambayo ishafeli. Huu peke yake ulikuwa ni uhujumu uchumi, na waliohusika walipaswa wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Tena wameandikiana kwa barua kutoka Wizara ya Mawasiliano na Usafirishaji na Uchukuzi kwenda kwa Tume ya Mipango kwamba waidhinishiwe fedha nyingine dola milioni 79. Zile zilikuwa ngapi? 89 milioni dola. Wananchi wa maskini wanaoteswa na njaa na serikali ya CCM, unakwenda kuwabebesha mzigo mwingine dola milioni 79, takriban mara mbili yake. Nini sasa wanasema lami baridi ikapandishiwe lami moto? Sasa ajabu ya Mungu, mradi huu unaoombwa haujaidhinishiwa popote katika bajeti. Yaani wamefanya ufisadi wa mwanzo milioni 89 kuufunika, wakamwekea wananchi wa Zanzibar kodi wakalipe dola 79 milioni kwenda kubandika lami moto, wakati tangu mwanzo ilipaswa ijulikane kwamba lami baridi imefeli.
Aidha, Jussa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapaswa kupongeza baada ya kusaidia Zanzibar kupata mkopo wa euro milioni 487 kupitia mkopo wa mfuko wa maendeleo wa Uingereza.
Mradi huu wa barabara ya kutoka Fuoni mpaka Makunduchi na Kizimkazi unaambatana na mradi wa uwanja wa ndege wa Pemba na barabara ya Chake mkoani Pemba na barabara ya Fumba Kisauni. Si kawaida Zanzibar kupata dhamana ya mkopo kwa mambo kama haya, lakini tuna kila haki katika hili ya kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Mkopo wa euro, pesa inayotumika Ulaya, euro milioni 457. Leo Mama Samia kasimamia na matusi yote yanayotukanwa kule kwa mambo kama haya yanapokuja Zanzibar, lakini mradi umesainiwa, umefisidika kwa sababu kuna mkubwa kataka chake katika mradi huo.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amesema Zanzibar imepoteza mambo ya msingi kuendesha nchi tangu kufikiwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba yale mambo ya msingi ya kuendesha nchi, yale mambo ya msingi ya kuendesha nchi, Kodi ya mapato wewe huna mamlaka, ushuru wa forodha wewe huna mamlaka, hata kupeleka barua posta pia huna mamlaka. Huna mamlaka ya kupiga simu, maana simu jambo la muungano, au sivyo? Sasa wewe una nchi gani? Halafu na huyu aliojipa mamlaka ikawa hawezi kusimama akawatetea. Sasa mnajua kwa nini hawezi kuwatetea? Kwa sababu kwake yeye kitu kikubwa apate yeye, achumie tumbo lake, basi hadithi imekwisha.
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na mikutano ya hadhara tangu iliporuhusiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku wakiendelea kufichua vitendo vya ufisadi licha ya kuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.